Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification. Basi kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu, tunaambiwa Mwamnyeto Lamine waweka rekodi Yanga. Ni rekodi gani? Hebu tuitazame habari hii kwa undani zaidi. Tunaambiwa pacha ya mabeki Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto imegeuka kuwa mwiba mkali kwa wapinzani kwa kutoruhusu idadi ya mabao mengi na hivyo kuruhusu idadi ndogo ya mabao kuingia langoni mwao. Mwamnyeto na Moro wamecheza pamoja katika nafasi ya beki wakati katika jumla ya dakika 676 na safu yao ya ulinzi kuruhusu bao moja, huku wakifanikiwa kucheza mechi 7 bila kuruhusu nyavu zao kutikiswa kabisa. Nyota ya pacha ya Mwamnyeto na Moro ilianza kuonekana katika mchezo dhidi ya Mbeya City ambapo walianza kupangwa kumradhi pamoja, waliomaliza wakiongoza Yanga kushinda bao 1-0, lakini wakacheza pamoja kwa dakika 90 kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Biashara United na Polisi Tanzania, kote Yanga ikiwa imeshinda bao 1-0. Walicheza kwa dakika 90 katika mechi ambayo walishinda mabao 2-1 dhidi ya KMC na pia ile dhidi ya Coastal Union ambayo waliibuka na ushindi wa bao 3-0. Katika mechi iliyochezwa dhidi ya Simba juzi, wawili hao walianza pamoja na kucheza kwa dakika 46 bila kuruhusu bao. Lamine alitoka baada ya kuumia na kuingia Said Juma anaitwa Makapu, ambaye chini yake Simba iliweza kusawazisha bao hilo. Wawili hao hawakucheza pamoja katika mechi mbili tu msimu huu ambazo ya ligi kuu ya Yanga dhidi ya Prisons na kutoka sare ya bao 1-1 na waliopangwa Mwamnyeto na Abdallah Shaib Ninja katika nafasi ya beki wakati na nyingine ni ile baina ya Yanga na Gwambina iliyomalizika kwa sare tasa, ambayo nafasi ya beki wakati walipangwa Ninja na Said Makapu. Lakini pia uimara wa pacha hiyo ya Mwamnyeto na Moro umechangia kwa kiasi kikubwa Yanga kufikia rekodi iliyowekwa na Simba msimu uliopita na ya kuruhusu idadi ndogo ya mabao katika mechi 10 za kwanza, mabao 3 pekee. Msimu uliopita Simba ilianza kushinda mabao 3-1 dhidi ya JKT Tanzania, ikaifunga Mtibwa Sugar mabao 2-1, ikaibuka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Kagera Sugar na ikaibamiza Biashara United magoli 2-0. Baada hapo ikaichapa Azam na Singida United bao 1-0 katika kila mchezo, ikafungwa bao 1 na Singida United, ikaibamiza Mbeya City mabao 4-0 na kuifunga Ruvu Shooting mabao 3-0, kisha kutoka suluhu na Prisons. Lakini kiungo wa zamani wa Kariakoo Lindi Jemedari Saidi alisema Mwamnyeto anatoa mchango mkubwa katika kuifanya pacha yake na Moro itambe, lakini pia wanapata support kubwa ya mabeki wa pembeni. Anasema kocha wa Yanga Cedric Kaze ameonekana, anasema kocha Cedric Kaze anaonekana ameanza kujenga timu kupitia safu ya ulinzi, kisha baadaye ndiyo aende kwenye ushambuliaji. Ukiangalia kwa jicho la tatu utabaini kuwa anaeleta utofauti mkubwa. Anasema ukiangalia kwa umakini analeta utofauti mkubwa wa Yanga katika ulinzi msimu huu ni Mwamnyeto. Anacheza kama mchezaji wa timu kubwa, kwani hafanyi faulo anapokabiliana na wapinzani. Anajua kuliziba eneo la uono wa washambuliaji. Wale mabeki wa pembeni wa Yanga kiasili si watu wanapenda sana kushambulia, ila Ni wazuri sana katika kuzuia na washambuliaji wao akina Nchimbi Sapong huwa wanarudi kusaidia ulinzi, alisema Jemedari. Lakini kocha wa Yanga Cedric Kaze alisema anafurahishwa na walinzi wake wote kutokana na jinsi wanavyocheza. Anasema kila siku naona wanazidi kufanya vizuri na wamekuwa wakitoa mchango katika kuhakikisha timu inafanya vizuri, kwani bila ulinzi imara timu haiwezi kufanikiwa. Ndivyo alivyoweza kumaliza Cedric Kaze, kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Namna hiyo, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao msha subscribe, lakini pia mmetano notification. Nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia nikutakie siku njema. Poleni kwa mvua wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Bye bye.